Wataka kasije kafanikiwa katika maisha yake.
Myatoe yote. Myatoe yote. Myatoe yote. Yote. Yote myatoe. Tunapoambia njoni kwenye maombi sio kwa ajili ya faida yetu, ni kwa ajili ya faida yenu Martha. Unasikia? Njoo. Nimefurahi kukuona hata kama makucha yako. Sawa. Usiache. Yote hayo maji myatoe. Na mkamsemea maneno gani?
Huyu nilimwambia mimi kama bibi yake, sababu ni mjukuu wetu wa kwanza. Kwa haiwezekani mtoto wetu wa kwanza azae mapacha. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi hatukuwa tunataka mapacha kwenye ukoo huu.
Kwa hiyo amejisababishia mwenyewe kuzaliwa mpacha au?
Yeye alizaliwa mapacha. Sisi hatukuwa tunataka.
Sasa anza kutamka maneno ya baraka kwa ajili yake. Tamka maneno ya baraka kwa ajili yake. Tamka maneno ya baraka kwa ajili yake.
Leta moja hivi.
Tamka maneno ya baraka. Sema atafanikiwa. Sema vizuri, atafanikiwa. Niangalie. Unanijua mimi? Ndo mimi ambaye nimetumwa na Kristo kwa ajili ya kumfungua na hivyo vifungo mlivyomweka. Unasikia? Na kuanzia sasa nimekulaani, hautakaa kuona tena maisha yote. Kwa sababu ya kitendo ulichokifanya, kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Ninakuchoma moto kwenye macho yako. Ninaweka mshale wa miiba kwenye macho yako. Ninaweka mshale wa miiba kwenye macho yako. Kuanzia sasa utakuwa kipofu na hutaona tena. Inuka ukae vizuri. Naongea na wewe. Hivyo viatu mvitoe kwa kuwa vitamsumbua. Umenisikia? Umefanya mwenyewe au umeenda kwa mganga?
Sijaenda kwa mganga.
Umefanya mwenyewe. Ina
Babu yake alikuwa anatumia mali zangu.
Aha.
Aliyemzaa mama yake.
Ah.
Alikuwa ni maskini sana. Baada ya kumzaa tu mama yake. Aliyemzaa tu mama yake akaja kuniomba utajiri nikampa. Kwa huyu mtoto ilikuwa itakiwa aishi. Ndio maana sitaki hata zae.
Kwa hiyo ni makubaliano mlioingia na baba yake na babu yake, si ndio? Kwa hiyo yeye ndo ameanza kulipa madeni ya babu. Babu yake kwa nini hujamlipia mwenyewe?
Ashakufa huyu.
Sasa kwa hiyo yeye ndo ameanza kulipa. Biblia inasema hakuna mzigo wa baba mtoto atauchukua. Unajua hilo andiko? Kwa nini sasa unamfanya mtoto tena mjukuu, sio hata mtoto? Jamani, kaeni kimya. Kwa nini mjukuu aanze kulipa madeni ya babu?
Lakini si twende tu.
Sema lakini si twende tu. Kwa hiyo mnataka kuondoka? Maji mmeyatoa?
Kama mimi ndio mkuu wake. Niende tu namwachia watoto wake aishi vizuri na mume wake. Sitarudia.
Hautarudia.
Sitarudia.
Unisikilize kwa makini. Mko wangapi?
Nilikuwa mimi na bibi na bibi mwingine na babu yake.
Kwa hiyo wote mkakaa ndani yake. Kwa hiyo mkawa mnafanya
Sababu sisi basi tulikuwa tunataka kwanza gongwe na gari tu afe. Sasa siku Sio alienda wapi? Akatushinda, akaolewa. Sasa hivi twende tu, tunaomba, tunaomba, tuko chini ya miguu yenu. Nyi wote mko hapa, nyi wote tuko chini ya miguu yenu, si twende. Tunamwachia, tunamwachia kweli kabisa, tunaapa kweli kabisa, hatutarudia. Atazaa, atazaa, hatutarudia, maana amemaliza mali nyingi, tu anatufukuza, lakini tulikuwa hatutaki, si tunaenda.
Kwa hiyo hapa ndo mumeamua kutoka. Mlichokutana nacho hapa ni cha tofauti.
Mnajichoma sana hapa, 10 walishakufa. Sasa tumebaki wawili tu, twende, tunakuomba.
Sasa nisikilize.
Tuko chini ya miguu yako kweli kweli, tuko chini ya miguu yako, si twende, twende kweli kabisa, tutarudia, hatutakuja tena, tunakuomba.
Kusanye kila mlichoweka ndani yake, kusanyeni kila kitu, kusanyeni kila kitu, kusanyeni kila kitu, kusanyeni kila kitu mlichokiweka ndani yake, kila kitu kusanyeni, kusanyeni, kusanyeni kila kitu, na mwanze safari.
Twende, twende.
Kusanyeni kila kitu. 1, 2, 3. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Yawezekana uko hapa, kumbe kuna kitu ambacho kimeandaliwa kwa juu yako na wewe hujui. Anaishi muda wote anafikiria kwamba ni kawaida, kumbe watoto 12. 12. 1, 2, 3, 4, 5. Na hapa ana watoto wawili ambao wangewala hawa wangekuwa watoto 10 na ngapi? 14. Njoo kwenye maombi leo, sitaki sitaenda. Utaona. Kaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Irene. Njoo. Kila roho iliyokuwa juu yake leo inaachia. Leo inaachia. Leo inaachia. Leo inaachia. Leo inaachia. Achia. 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 Naachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Ui, nakufa mama. Ui, mama nakufa.
Tangu sasa imwachie.
Nakufa jamani.
Tangu sasa imwachie.
Jamani nakufa mimi. Jamani nakufa.
Tangu sasa imwachie.
Jamani tumbo linaniuma, jamani tumbo linaniuma mimi.
Hiyo roho imwachie. Haya maumivu yakae, yatulie. Hayo maumivu yatulie tangu sasa.
Jamani tumbo linaniuma, jamani naombeni msaada, jamani tumbo linaniuma mimi. Ui.
Mimba yako ilikuwa miezi mingapi? Ha? Mpeni kiti akae. Akae pale kwenye kiti vizuri.
Tumbo linaniuma mimi. Jamani, tumbo linaniuma. Mchungaji, naomba msaada wako. Mchungaji, naomba msaada wako.
Kunywa kidogo hayo maji. Kunywa kidogo hayo maji.
Naomba msaada wako, tumbo linaniuma mimi.
Kunywa hayo maji.
Maombi jamani, mchungaji, jamani, mchungaji, basi mniombee mimi. Jamani, pananiuma.
Hautakufa. Tangu sasa ninakata mahusiano kati yake yeye na wale ambao walikuwa wanamsumbua. Tumbo hili litulie tangu sasa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ingie ndani yake. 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 Maumivu yaachie. Maumivu yaachie. Maumivu yaachie. Maumivu yaachie. Maumivu yaachie. Maumivu yaachie. Vipi hapo? Haleluya. Haleluya.